Ni siku ya Jumamosi asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho ninaamini na kujua ya kwamba kitaweza na kukubariki na kimekuwa kikikubariki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu Sister Dorcas Kinyili yuko hapa tayari ili kuweza na kutunyunyizia baraka za Mwenyezi Mungu, kutufundisha neno la Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba litaweza na kutuinua kiroho. Basi karibu tukaweze na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji wangu, Bwana asifiwe, asifiwe tena. Karibu tukapate kusikia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja na tukapate kuomba kwa ajili ya neno. Mwenyezi Mungu uliye mwaminifu, asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa msamaha wa dhambi, asante kwa neno lako, maana utaenda kunena nasi. Nisimamapo kwa ajili ya kulinena, naomba ukanitumie kama chombo chako, kanene ukuu wako sawa sawa na mapenzi yako. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amina. Pendwa mtazamaji wangu, naomba tukapate kuangazia neno la Mwenyezi Mungu kwa pamoja kutoka kitabu cha Yoshua, mlango ni huo wa kwanza, mstari ni wa 6 hadi huo wa 9, na tukapate kusoma kwa pamoja. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapo sitawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mpendwa mtazamaji wangu, naomba tukaangazie jinsi ambavyo tutakapokubaliana na haya maisha, jinsi ambavyo tutakubaliana na haya maisha. Naomba tuangazie jinsi Yoshua alikabiliana na haya maisha katika uongozi wake, pale ambapo baada ya Musa kumpa nafasi, Yoshua alipata kukabiliana na maisha hadi akawawezesha wana wa Israeli kurithi ile nchi Mungu alikuwa amewaahidi. Na kuna mtazamo ama mwenendo Yoshua alipata kuenenda kulingana na mahala ambapo tumesoma. Yoshua mwenyewe kama mwanadamu aliyapata majaribu mengi, na kutokana na ile ripoti aliyokuwa amepata ya mahala ambapo walikuwa na tazamia kuenda, alikuwa na hofu. Wale ambao walikuwa anawaongoza walikuwa na mioyo migumu, lakini neno la Mwenyezi Mungu lilimtia nguvu kupitia Mungu mwenyewe. Na jambo la kwanza, Yoshua had that spirit of courage. Alikuwa mwenye shujaa, na ndiyo maana Mungu mwenyewe mstari wa 6 alimwambia uwe hodari. Mstari wa 9 akamwambia uwe hodari. Mstari wa 18 akamwambia uwe hodari na usiongope. Uwe hodari na moyo wa ushujaa.
Maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji wangu, katika haya maisha unatazamia kuwa mshindi. Ni jukumu langu, ni jukumu lako uwe hodari. To have that spirit of courage. Simply because many of the times fear overwhelms us. And remember, fear is a weapon that devil uses. Maana iwapo sitakuwa hodari, sitakuwa shujaa, nitakuwa na woga. Na wakati ambapo changamoto zitanikumba katika haya maisha, sitakuwa na ule uwezo wa kuendelea mbele. Kwa hivyo ni jukumu langu, ni jukumu lako upambane na hali, kuwa shujaa. Mpendwa mtazamaji wangu, Yoshua ilibidi hawe shujaa pasipo kuogopa katika hiyo safari, akiwaongoza hao wana wakiwa na malalamishi ya aina hii, aina yoyote ile, na hakika alishinda. Ile jambo lingine, mpendwa mtazamaji, iwapo ungependa kuwa mshindi katika haya maisha, remember the promises of God. Kumbuka ahadi za Mungu. Kwa maana anasema haji mstari wa 5, mstari wa 8, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, bali utayafakari maneno yake mchana na usiku. Mpendwa mtazamaji wangu, wakati tunakumbuka ahadi za Mungu, jinsi ambavyo amenena kupitia neno lake, tutakuwa na ule uwezo na ule ushujaa wa kuendelea na haya maisha. Tukitafakari neno la Mwenyezi Mungu, kama vile neno lenyewe unena kutoka kitabu cha Isaya mlango wa 43 mstari wa 2, neno la Mwenyezi Mungu husema haji, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kwa hivyo ni the assurances of God pale ambapo he has promised that he is going to be with you. Hata kama utajipata katika changamoto, mpendwa mtazamaji wangu, ukikumbuka jinsi Mungu mwenyewe amenena kupitia neno lake, anatuambia usiogope, maana ni pamoja nawe. Usifadhaike. Kwa maana iwapo tutakumbuka neno la Mwenyezi Mungu, Joshua had to remember the promises of God, ndiposa akapate kufikia hatua. Let's remember the promises of God. Na ile jambo lingine, mpendwa mtazamaji wangu, is to abide in his presence and to obey his commandment. Kutii lile neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana neno la Mwenyezi Mungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kuanzia mstari wa kwanza anasema, iwapo tutalitii hizi baraka zote atatumiminia kwetu. Kwa hivyo ndiposa tukapate kukubaliana na haya maisha, tutii neno la Mwenyezi Mungu. Na ile jambo lingine ni kusimama na kupambana na maisha. Usije ukasema utafanikiwa katika haya maisha iwapo huonyeshani juhudi. Mpendwa mtazamaji wangu, katika haya maisha tunamoishi siku ya leo, ni jukumu lako usimame na uonyeshane juhudi. Ni jukumu langu nisimame na nifanye kazi. Success does not come on a silver plate. Kwa hivyo ni jukumu letu tusimame tuonyeshane juhudi. Joshua mwenyewe alisimama na akaonyeshana juhudi. Ndio maana mstari wa 10 neno lasema, ndipo Yoshua akawaamuru makida wa watu akasema, piteni katikati ya matuo mkawaamuru hao watu mkisema, fanyeni tayari vyakula, kwa maana baada ya siku 3 mtavuka mto huu wa Yordani. Joshua hakusita, bali aliwaamuru watu lazima wasimame. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wangu, just take the challenge that is ahead of you. Kama unataka kuwa mshindi katika haya maisha, kama unataka kufaulu katika haya maisha, simama na uonyeshane juhudi. Na ile jambo lingine ni kulisoma lile neno la Mwenyezi Mungu kila wakati. Maana iwapo tutalisoma lile neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu litatusaidia, litatutia nguvu na itatuwezesha. Na hakika tutakuwa washindi katika haya maisha. Wacha Bwana akatusaidie sana, ndiposa katika haya maisha tukapate kuwa washindi. Bwana atubariki sana na atuonee neema na alibariki neno lake. Amina. Na tukapate kuomba. Mungu wetu uliye mwaminifu, asante kwa sauti yako. Asante kwa uaminifu wako, kwa maana wewe ni Mungu mtakatifu. Asante kwa mpendwa mtazamaji, maana utamsaidia akapate kuwa mshindi katika haya maisha. Twaomba neno lako likapate kuwa pamoja nasi siku yote, tukilitafakari usiku na mchana, ndiposa tukapate kutihi na kutenda sawia na mapenzi yako. Siku yote imo mikononi mwako, naomba ukatuwezeshe kufika masaa ya jioni tukiwa wazima. Na ni katika jina la Yesu Kristu aliye Bwana na Mwokozi wetu twaomba. Amina.
Kukabiliana na maisha ya kesho ama ya usoni tukiwa na imani, ukiwa na imani. Tumeweza na kuona maisha ya mtumishi wa Mwenyezi Mungu Joshua. Joshua alikuwa mkakamavu, yaani alikuwa amesimama imara. Alikuwa ni kiongozi ambaye aliamini kabisa na akajua ya kwamba kama Mungu yuko pamoja naye ataweza na kushinda yote. Kama Mungu yuko pamoja naye atakuwa ni kiongozi yule ambaye ataweza na kuongoza vizuri. Alikuwa mkakamavu kabisa, akasimama imara na Mungu akaweza na kumtumia. Yaani wale wapelelezi ingawaji walikuja na habari ambayo haikuwa ni ya kufurahisha, ilikuwa ni ya kuwatia woga, lakini Joshua alijitia nguvu na akaweza kusimama imara na akaweza kuona ya kwamba atawaongoza na ataweza na kufika katika ile nchi, na kile ambacho Mungu aliweza na kuahidi juu yao kitaweza na kutendeka. Na hakika yale Mungu alikuwa amewaambia waliweza na kuenda na kuyapata. Je, Joshua kama angefuata haya maneno ambayo ama hizi ripoti ambazo ziliweza na kuletwa na wapelelezi, wangeweza na kufika hiyo nchi ambayo waliweza na kuahidiwa? Hapana, hawangefika. Lakini aliweza na kusimama imara kama kiongozi, maana alijua Mwenyezi Mungu akiwa upande wake, akiwa anaendelea na kumtia nguvu, ataongoza vema na wataweza na kufika vema wakimshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, wewe mtazamaji wangu, endelea na kusimama imara, endelea na kuwa mkakamavu, simama imara kama vile Joshua, na Mungu ataweza na kuwa upande wako. Usisikilize maneno ya watu, maneno ya kukuja moyo, maneno ambayo yanaweza na kukurudisha nyuma, yakaweza na kukufanya uache kile ambacho ulikuwa umeanzisha, kile ambacho ulikuwa unafanya. Hapana, yasikufanye. Amini ya kwamba kama Mwenyezi Mungu aliweza na kukusaidia na ukaweza kuanza hilo jambo, Mwenyezi Mungu ataweza na kukushika mkono na utaweza na kuendelea vizuri na utaweza hata na kunawiri katika kila upande.
Kuna dada zetu, ndugu zetu ambao ninajua ya kwamba mnajiandaa kwa siku ya leo ili mkaweze kuenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu na awabariki. Na pia kwa wale ambao mnaweza kuwa mnasindikisha wapendwa wenu kwa siku ya leo, maybe watu wenu wa familia waliweza na kuaga, ninawaambia tu pole, Mungu akaweze na kuwafariji, Mungu akaweze na kuwatia nguvu. Na kwa wale ambao mnaweza kuwa na sherehe, yani kusherehekea, mnafurahia, huwa nawakumbusha ya kwamba mkaweza na kusherehekea kwa njia ambayo inaweza na kumpendeza Mwenyezi Mungu. Shalom,